Labda nianze na hili swali. Je, ulikuwa ni wakati sahihi kwa Simba kuweza kuachana na mlinda mlango wake Ali Salim Katoro? Tunafahamu ya kwamba golikipa ambao amesalia kikosini ni Musa Pinpin Kamara pamoja na Hussein Abel pamoja na golikipa kutoka JKT Tanzania ambaye amesajiliwa hivi karibuni Yakubu Suleiman. Sasa taarifa ni kwamba klabu ya Simba Sports ama Wekundu wa Msimbazi wametoa taarifa rasmi ya kuweza kuachana na aliyekuwa mlinda mlango wao Ali Salim Katoro, na kupitia ukurasa wao wa Instagram ama kurasa zao za mitandao ya kijamii rasmi, Simba wameweza kutoa taarifa ya kuweza kuachana na golikipa huyo. Na tunafahamu ya kwamba klabu ya Simba imekuwa na utajiri wa magolikipa licha ya kwamba msimu ama siku kadhaa zilizopita waliweza kuachana na Tanzania One Aishi Salum Manula ambaye yeye ametimkia kule kunako klabu ya Azam, na taarifa zilikuwepo nyingi juu ya Ali Salim Katoro, wengi wakaenda mbali zaidi na kusema ya kwamba anakwenda kucheza kwenye kikosi cha Namungo. Na tunavyotazamia kwa sasa Simba hawajaweka wazi ya kwamba wamemtoa kwa mkopo ama wamemuuza ama anakwenda kucheza timu gani, lakini taarifa ya Simba inasema ya kwamba Ali Salim Katoro hatakuwa sehemu ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa 2025 2026. Kwa hiyo ni rasmi sasa Ali Salim je, atakwenda kuitumikia Namungo kama ambavyo watu wengi walikuwa wakiotea hivyo ama walikuwa wakigesi, nitumie neno hilo, kwamba Ali Salim ataenda kucheza kwenye kikosi cha Namungo. Lakini kubwa zaidi tu ni kwamba sehemu ya magolikipa wa Simba haipo tena ama hayupo tena mlinda mlango Ali Salim Katoro, na atakumbuka kwa mambo mengi mazuri ambayo ameyafanya. Tunafahamu ya kwamba kule Zanzibar aliweza kuibuka shujaa kwa kuweza kuzuia penalti tatu za Young Africans katika michuano ya Ngao ya Jamii msimu fulani, lakini pia amekuwa akisaidia timu ya Simba kuweza kucheza kwenye michuano ya kimataifa kwenye hatua mbalimbali. Na tukisalia kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kuondoka kwake kunatoa nafasi kwa magolikipa wengine watatu ambao wanasalia kikosini, akiwepo golikipa namba moja wa klabu hiyo Musa Pinpin Kamara, lakini magolikipa wengine wa klabu ya Simba ambao wanabaki kikosini ni Yakubu Suleiman, lakini pia yupo Hussein Abeli ambaye bado yupo kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi au nikisema kwamba Simba. Kwa hiyo ni taarifa ambayo imekuja na sijui mashabiki wa Simba watapokeleaje, na maana hapo mwanzo nilianza kwa kukuuliza ya kwamba ulikuwa ni wakati sahihi kwa Simba kuweza kuachana na golikipa huyu Ali Salim, na kwamba je, backup ya Yakubu Suleiman pamoja na Hussein Abeli je, inatosha kuwa msaada kwa golikipa namba moja wa klabu ya Simba? Hapa namzungumzia Musa Pinpin Kamara. Utaandikia hapo kwenye comment kuona ya kwamba je, wewe unaliona hilo liko namna gani? Lakini taarifa ambayo nimekuletea hapa ni kuthibitisha tu ya kwamba Ali Salim si tena mlinda mlango wa Wekundu wa Msimbazi. Tusubiri tuone atasajiliwa wapi, atasajiliwa na nani, ama atakwenda kutimka kwenye kikosi gani. Mimi na wewe hatujui, lakini atakapotambulishwa pengine popote tutakujuza nini ama tutakujuza hapa kupitia chaneli yako ya Habarika. Lakini usisahau tu kusubscribe, lakini pia kuturn on alama ya kengele iweze kuwashwa pale ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu punde tu tunapokuwa tumekuwekea hapo.